Trafe Kiungai pamoja na Faraji Mustafa. Ijumaa karimu.
Yeah.
Mubarak.
Unamaliziaje Mubarak?
Vyovyote vile Ijumaa Mubarak. Watu wa Tabata, watu wa Dar es Salaam, watu wa Pwani. Nasema kwamba weekend inaanza.
It's Friday. Friday. Kwa hiyo kuna kuenjoy fulani hivi.
Kuna mtu
Kukaribisha Jumamosi na Jumapili.
Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua bwana, hii ndio weekend ya mwisho kuenjoy.
Kwa nini?
Uliza kwa nini?
Nikamwambia kwa nini? Unajua wiki ijayo weekend tena mfungo unaanza bwana. Kama vipi bwana? Acha hizo bwana.
Alipiga mbali sana.
Piga counter attack.
Sasa bwana, wiki hii bwana tunataka tuende sehemu. Kwa hiyo kama vijana bwana.
Aanze kutumia mapema kabla ya mfungo.
Kama vijana bwana. Kama
Nakuelewa. Nakuelewa.
Nikamwambia, kwa hiyo nikamwambia, si bwana tujui bwana. Sio wengine ndio hatuna mambo hayo bwana.
Mambo ya kuenjoy.
Sisi football.
Lakini si una enjoy pia kwenye football?
Ndio sema football.
Kuna sehemu Sawa, kuna sehemu hizo nzuri zinaonyesha football.
Ndio tuna enjoy. Yaani mimi nikilipia kisimbuzi changu. Nikiwa nafanya tu pale kitu kinawaka.
1, 2.
28,000 yangu safi kabisa.
Haina shida.
Naangalia tu ratiba hapa inasomaje. Hapa nina Fountain na Dodoma Jiji, unaiwekea zako pale.
Kuna Al-Itifaki.
Natulia. Al-Ittifaq na Al-Nassr.
Nasri.
Al-Ittihad najua dhidi ya Al-Hilal.
Barcelona na Osasuna.
Osasuna. AC Milan yupo dimbani, Juventus na Bianconeri, Barcelona na Las Palmas.
Bibi kizee.
Sasa shida ni nini tena?
Weekend inaishia nyumbani. Inaanzia Ijumaa nyumbani.
Watu bwana vipi bwana bwana? Njoo nyumbani bwana. Hii weekend Nyumbani panatosha.
Nyumbani panatosha lakini. Sije ukawa unakaribisha watu. Alafu paka kugeuka tu ni tatizo.
Hapana. Nyumbani panatosha.
Messi unamuona upande mmoja.
Ukiangalia tu hivi. Unasema vipi kwanza?
Yuko nusu.
Rafiki yangu mmoja anaitwa Simon. Yuko Mafinga pale. Simon Kisege anakuambia ukitaka lazima kwanza majirani wasikie. Kama anatangazwa mwenyewe tolea mfano wa Balotelli, sasa usikie Balotelli John Bok. Unaisikia sauti ile.
Yeah, there is sound.
Safi. Basi tuanzie moja kwa moja hivi sasa katika soka letu. Tuanze kuangazia soka letu na tuanze kuangazia ligi kuu ya NBC ambapo mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC zinazidi kushika kasi kwa klabu za Simba pamoja na Young African ndani ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25. Kumbuka weekend hii Young Africans atakuwa katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma kumenyana dhidi ya kikosi cha Mashujaa Football Club chini ya kocha Mohamed Abdallah Baresi, ambapo mpaka hivi sasa Yanga wanaongoza katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 52. Bado ushindani wa Simba yenye mchezo mmoja mkononi umeonekana kuwa ni mbio za ubingwa kwa asilimia 50 kwa 50. Azam FC ni kama pumzi kidogo imekata baada ya kuvutwa shati na Coastal Union wanamangushi katika mchezo uliopita katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, japokuwa kimahesabu bado wanaweza kubeba taji hilo. Tutazame takwimu za Young Africans katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25. Mpaka hivi sasa takwimu za Young Africans zipoje katika msimamo wa ligi kuu ya NBC? Wamecheza michezo 20, wamepata ushindi katika michezo 17, wamepata sare katika mchezo mmoja pekee, lakini wakipoteza katika michezo miwili. Wamefunga magoli 50, wamefungwa magoli 9, wana alama 52, wapo katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Faraji, ukitazama takwimu za Young Africans na mbio za ubingwa, huku mchezo unaofuata wanapambana dhidi ya Mashujaa Football Club, Mashujaa ambayo imepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Pamba, wakisimamisha rekodi tamu ya Pamba baada ya kurejea kwa ligi kuu ya kushinda michezo mitatu mfululizo, wakitamani kupata ushindi wa 4.
Mfululizo. Yes, ukijaribu kuangalia Yanga na aina ya matokeo ambayo wameyapata, Huwezi ukaiondoa kwenye zile ramani za ubingwa kwa sababu ndio wanaongoza, japokuwa na mchezo mmoja mbele zaidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo ni mjumuisho wa points ambazo wamezikusanya katika michezo ambao wamecheza. Kushinda michezo 17 maana yake nakupa picha kwamba wana mwendelezo wa kupata matokeo ambayo ni mazuri. Pointi 3 weekend, pointi 3 weekend inaongeza idadi. Lakini namna ambavyo duru la pili linavyoenda ni sehemu ambayo haina tena kusahihisha zaidi. Yani ile sehemu ya kwanza tumeiona ya kuboresha kwenye dirisha dogo. Sasa hivi sasa hatuna tena room kwamba kutakuwa na room nyingine ya kusahihisha makosa kwa sababu ndo duru la mwisho. Sasa ni duru la mwisho ambalo ugumu unakuwa mkubwa zaidi kutokana na mahitaji. Anasema kadiri mahitaji yanapokuwa juu ndio ule ushindani unakuwa mkubwa, kwa sababu timu zinakuwa zinapigania malengo tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tunaongelea Yanga, wao focus yao iko kwenye ubingwa. Lakini unaweza ukaiongelea Mashujaa namna ambavyo inataka kumaliza labda ndani ya nafasi fulani. Kwa hiyo unaona malengo yanatofautiana. Hii inakupa picha kwamba kadiri malengo yanavyokuwa yanatofautiana, ugumu unakuwa mkubwa, kwa sababu kuna kila mmoja anajiangalia mazingira yalivyo. Sasa kwa Yanga mpaka sasa hivi unaona namna ambavyo flow yao ya matokeo inaonekana, wanavutia namna ambavyo wanacheza, na akili ya kila mchezaji na benchi la ufundi na viongozi wa Yanga, wao wanachoangalia ni namna ya kupata alama tatu. It is either timu inacheza katika staili nzuri ya kuvutia ipate alama tatu, ama isicheze vizuri lakini kupata alama tatu ndani ya dakika 90 ndio kitu kikubwa zaidi ambacho wanakifikiria. So ni namna gani ambavyo unaweza kwenda kuapproach mchezo wa Mashujaa wakati ukiwa ugenini, wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wa duru la kwanza kwa magoli 3-2. Ni kitu ambacho wataenda nacho kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Mashujaa walikuwa hawajapata ushindi mfululizo, lakini mechi ya Pamba ni kama imewaboost ama imewanyanyua, ama ile ari ya upambanaji itakuwa zaidi, kwa sababu wamepata matokeo mazuri kuelekea mchezo wa Yanga. Naona kabisa kuna ugumu mkubwa ambao utaenda kutokea pale Lake Tanganyika kwa namna ambavyo Mashujaa watakuwa na uhitaji mchezo chini ya Mohamed Baresi na vijana wake, lakini Yanga pia ambavyo watakuwa na uhitaji mchezo, ukiangalia na kile ambacho tumekiona kwenye mechi za karibuni, namna ambavyo wanaweza kufunga magoli mengi, lakini wana tabia pia ya kuruhusu. Kwa hiyo naona ni mchezo ambao utakuwa kupishana. Siamini sana kama Mohamed Baresi atakuja na kitu cha tofauti kama kile ambacho alituonyesha mwanzo. Ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda kupishana, na kwenye kupishana kuna mawili. Kuna mazingira ambayo unaweza kunufaika, lakini pia kuna mazingira ambayo unaweza ukaadhibiwa, kwa sababu unapotaka kupishana na timu kubwa, maana yake utakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye zaidi ya nusu ya uwanja. Maana yake endapo utafanyiwa negative transition, rest defense isipokuwa nzuri, maana yake watu wanaenda kuexploit yale maeneo ambayo yapo wazi. Na hii ni ishara kubwa ambayo tumeiona kwa Yanga kwenye namna ambavyo wanapiga magoli katika njia tofauti tofauti. Wana runners, mtu kama Mzize pesi yake inakupa faida kwenye counter attack. Mtu kama Pacome anaweza akakupa test hiyo kwenye counter attack. Kwa hiyo wana wachezaji ambao endapo unakuwa na idadi kubwa kwenye box lao ukapoteza mpira alafu wakapiga pasi mbili ya tatu kwa golini, wanaweza kukuadhibu.
Sawa, kwenye idadi hiyo ya wachezaji wa Young Africans ambao ni hatari katika kushambulia, tutazame mchango wa wachezaji wa Young Africans katika ufungaji wa magoli katika msimu huu. Jedwali lao lipoje katika orodha ya wafungaji ndani ya kikosi cha Young Africans? Clement Mzize ni kinara wa ufungaji, sio kwa Yanga tu, mpaka kwa ligi kuu yote kwa hivi sasa, akiwa na magoli 10 na asisti 3, wakati Prince Mpumelelo Dube, kijana kutokea Zimbabwe, ana mabao 9 akiwa ametoa asisti 7, jumla akiwa amechangia jumla ya magoli 16. Pacome Peodoh Zouzoua amefunga magoli 7 akitoa asisti mara 4 sawa na uchangiaji wa magoli 11, wakati Stephane Aziz Ki yeye amefunga mabao 5, ametoa pass ama assist mara 6, jumla ni amechangia magoli 11, wakati Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu akiwa amefunga mabao 4 akitoa assist mara 4 akiwa amechangia mabao 8. Hii lineup ambayo ipo hapa ni eneo tishio zaidi kwa timu pinzani kwa Young Africans.
Ukipiga mahesabu ya haraka haraka kwa upande wa mabao ni 35 Kwa sababu 10, 19, 26, 24 mpaka 35, 34 ni namba kubwa, namba kubwa sana katika eneo la ushambuliaji.
Wakati huku assist huku ni 20.
Assist 20. Kwa hiyo mazingira ya eneo
24.
24,
24,
24.
assist ni 24.
24.
mazingira ya mabao 30 plus na assist 20 plus ni mazingira mabaya sana kwa upande wa timu pinzani, kwa sababu eneo la ufungaji wanafunga, eneo pia la utengenezaji wanatengeneza. Hujui mkabe nani kwamba ndo anaweza kuzuia au unaweza kumzuia ili timu yako isiweze kufungwa, kwamba umkabe Stephane Aziz Ki ndo timu yako siadhibiwe, au mkabe Max Nzengeli, au mkabe moja kwa moja Prince Dube ambaye ana jukumu mama la kufunga magoli katika nafasi ya center striker. Kwa mazingira ya kugawana magoli, mazingira ya assist pia mchango ambao unaonekana kuwa bora zaidi ni faida kubwa sana kwa upande wa mwalimu ambaye anaifundisha Yanga, Abdi Molid. Kwa hiyo ana mazingira mepesi kwa sababu anajua kila eneo ambalo litakuwa lina
Moli ni sasa menani Mirudi Hamdi.
Hamdi. Kila eneo ambalo katika safu yangu ya ushambuliaji linaweza kuzalisha magoli bila kumtegemea mtu fulani. Kama misimu iliyopita ambayo tumeishuhudia Yanga ya Fiston Mayele, ilikuwa ni Yanga ambayo bila Mayele unaona ina struggle, bila Mayele unaona inapata tabu kupata matokeo ya ushindi, lakini sasa hivi na timu imegawana magoli pamoja na assist. Kwa hiyo kwa upande wa magoli na assist ni ishara mbaya sana kwa upande wa wapinzani, kwa sababu mchango huo unahatarisha eneo zima katika safu ya ushambuliaji kutokuwa na mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kumkaba ili timu isiweze kupata matokeo.
Kiufundi zaidi, Yanga ni wanafanya kitu gani uwanjani kwa mtu ambaye anaangalia tu mchezo, lakini kwenye jicho la kiufundi hii safu inatupa kitu gani, aina yao ya uchezaji?
Unyambulifu kwanza. Kitu pekee ambacho kimekuwa na faida kwa upande wa Yanga ni unyambulifu. Huyu Mzize ambaye ameanza msimu mwaka huu, mara nyingi tulikuwa tunamuona upande wa kulia, ndivyo? Ghafla akaja mwalimu mwingine akapelekwa upande wa kushoto. Ghafla amekuja mwalimu mwingine huyu watatu amepelekwa upande wa kushoto. Yaani kuna mabadiliko ambayo kote sehemu zote mbili ameweza kufanya vizuri. Pacome Zouzoua kuna wakati anacheza as a winger upande wa kulia, kuna wakati anacheza kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo unyambulifu kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji imekuwa ni silaha tosha sana katika eneo zima la kiufundi, kwa sababu mwalimu anategemea mpango kazi ambao unaweza waharibu wapinzani wakati wanapokuwa wanazuia. Na changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaonekana chini ya Miguel Gamondi ni kutofunga magoli licha ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini unaona sasa hivi pressure ile ya kutofunga magoli imekuwa calm. Kila mchezaji sasa hivi amekuwa comfortable katika eneo zima la kupasia wavu.
Hapo kwa kuongeza ni unaweza kuongea vitu kama vitatu. Unaweza kuanza kwanza na ubunifu kwenye eneo la zone 14. Ukiangalia wachezaji wote ni wale ambao wenye mentality za kuataki zaidi. Kwa maana yake mwenye sifa ya kuataki anaweza akafunga, anaweza akatengeneza. Na sehemu ya ubunifu inachagizwa pia na ufanisi. Unaweza kuwa mbunifu lakini usipokuwa na ufanisi automatically utakosa credit. Lakini kuna ubunifu alafu ufanisi wa kutumia nafasi ambazo zinapatikana ndani ya box. Kwa hiyo hapa hivyo vitu viwili ni vya msingi ambavyo naviona ndani ya Yanga. Alafu sasa kwenye hivyo vyote ndani ya eneo la zone 14 utulivu ni kitu cha msingi zaidi ambacho kinahitajika. Na huu utulivu ndio unaweza kusababisha huo ufanisi utokee, kwa sababu endapo utakuwa na papara, maana yake inawezekana sehemu ya kutap in ukataka kukaza mguu upige ndege mpira upae. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ukiviangalia vinapatikana ndani ya wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo, japokuwa inawezekana isiwe 100%, lakini unaweza ukasema 90% wanafanya kwa ubora. Na kitu kama utulivu hakuna mwalimu yote duniani ambaye anaweza kufundisha. Ni kitu ambacho mchezaji automatically anakuwa anakipossess.
Okay. Na hapo sasa tutazame kuhusiana na michezo inayofuatia ya Young Africans, michezo mitano inayofuatia watakumbana na nani katika ligi kuu ya NBC na shughuli ambayo mwalimu Hamdi Miloud atakuwa na shughuli nayo. Young Africans mchezo unaofuata watakuwa wanapambana dhidi ya Mashujaa Football Club wa mapigo na mwendo Februari 23. Baada ya hapo watasalia katika kanda ya Ziwa kumenyana na Pamba Jiji.
Football Club wana Kawekamo, wana Tipi Lindanda. Baada ya hapo Young Africans atarejea jijini Dar es Salaam kuwa mwenyeji kwa kabili wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya hapo kwa kabili Simba Sports Club, Young Africans atakuwa na safari ya kuelekea Tabora kumenyana na Tabora United, nyuki wa Tabora. Na baada ya hapo Young Africans atarejea jijini Dar es Salaam kuwakaribisha Coastal Union na Mangushi Wagosi wa Kaya kuelekea barabara ya 11 jijini Tanga. Hapa ukitazama hapa, Mwalimu Miloud Hamdi ana kazi ya ziada. Faraji Mustafa.
Katika mechi tano, tatu yupo away, Mashujaa, Pamba na Tabora, mbili anacheza nyumbani. Unaweza ukaangalia ugumu utakapokuwa mkubwa zaidi kwenye mechi za ugenini. Na kwa nini? Kwa sababu tuliongea mwanzo ama niliongea mwanzo kuhusu mchezo ambao anauendea weekend hii dhidi ya Mashujaa. Lakini sifa nyingine ya viwanja vya ugenini, kuna kiwanja kinakulazimisha kucheza tofauti na vile ambavyo umezoea. Na ndio viwanja vingi ama nature ya viwanja vingi vya mikoani. Kuna kiwanja ambacho hakikuruhusu kupasia pasi fupi fupi kutoka chini kwenda kwenye goli la timu pinzani. Maana yake mwalimu inabidi aje na mpango tofauti na ule ambao ameuzoea mara nyingi kucheza kwenye picha ambayo inaruhusu kupasia. Mara nyingi waga tunaona comment za walimu wa hizi timu kubwa wakiongelea ama wachezaji wakiwa wanaongelea nature ya pitch za viwanja vya mikoani kwamba vinaathiri. Kwa hiyo performance pia wakati mwingine inaweza ikaathirika kutokana na eneo la kuchezea. Kwa sababu tactically unapofanya tactical switch kutoka ile fupi fupi inabidi ubadilishe uende kwenye pasi ndefu. Maana yake pia inawezekana ukatoka kwenye system ambayo umeizoea mara nyingi. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi miaka karibuni tulikuwa tunaona kocha anaweza akaamua Simba alikuwa anaweza kwenda na double strikers wa Yanga. Kwa sababu gani? Ni mpango mkakati ili mradi aweze kuendana na mahitaji ya alama kutokana na kiwanja. Kwa hiyo unaona hizi mechi tatu ukiangalia Hassan Mwinyi, Tabora United, pichi yake tunaijua. Ukienda Kirumba pichi sio kwamba ni rafiki sana. Kwa hiyo kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kwenda kuathiri mchezo. Lakini kwa mahitaji mwalimu ndo anaandaa sasa mpango kazi kwamba kutokana na aina hii ya kiwanja kuna aina ya wachezaji wananifaa. Inawezekana kuna wachezaji ambao kwenye macho ya kawaida tunaona ni the best, lakini kwenye aina ya pitch ikamkataa, lakini mwalimu akatumia mchezaji mwingine ambaye anaweza akaendana na ile pitch na timu ikapata matokeo.
Deotraphe, ukitazama michezo ya Young Africans ile mitano, unaiona Yanga akivuna alama zote 15 au kuna sehemu anaweza akasimamishwa?
Sitaki kuwa mtabiri.
Ni kiufundi, ni nature tu ya michezo.
Ukitazama mazingira ya nature ya mchezo, unaweza ukasema mchezo wa Tabora United ukawa mgumu zaidi kwa sababu ya mchezo wa mwisho ambao wao kwa wao walikutana, walipoteza. Yanga wamepoteza michezo miwili mpaka sasa.
Mtozi hapo, kama unatuletea kidogo hiyo michezo hapo. Michezo ya Young Africans ambayo wanakwenda kucheza mitano.
Kuna Mashujaa, kuna Pamba, kuna Simba,
Yes.
Tabora,
kuna Tabora na Coast.
Yes. Hii hapa. Yes.
Kwa hiyo ukitazama mazingira ya mara ya mwisho kukutana kwa upande wa Yanga na Tabora, unaweza ukapata picha ambayo inaweza kujirudia. Tena Tabora hakuwa nyumbani, Tabora alikuwa ugenini. Yanga alikuwa nyumbani na Yanga aliweza kupoteza. Na tunafahamu kwamba Yanga akicheza nyumbani anakuwa na advantage kubwa sana kupata ushindi, lakini alipoteza mbele ya Tabora United. Kwa hiyo kwa maono yangu na namna ambavyo naona Tabora wanavyocheza na timu yao inavyokamia michezo mikubwa, kuna asilimia fulani ugumu unaweza kuwepo katika huo mchezo. Lakini bado mchezo wa Simba hatuwezi kuondoa dabi. Dabi inaga matokeo maalum kwamba possibility ni ya huyo, possibility ni ya huyo. Kila mmoja anakuwa na possibility yake kutokana na maandalizi na namna ambavyo atau approach mchezo. Inaweza kuwa approaching ya Simba ikawa bora zaidi katika siku husika kuliko ya Yanga, au approaching ya Yanga ikawa bora zaidi kuliko ya Simba. Kwa hiyo mojawapo pia mchezo ambao Yanga unaweza ukawa mgumu kwa upande wao kutokuwa na uhakika wa 100% kupata matokeo ya ushindi. Pia mchezo wa dabi naweza nikaunyoshia kidole kwa sababu tunafahamu Yanga Simba wamekuwa na fomu nzuri mpaka sasa hivi. Ni timu ambayo imekusanya alama nyingi, ni timu ambayo haijafungwa mabao mengi, ni timu ambayo safu yake ya ulinzi imeonyesha kuwa na ubora, na hata katika safu ya ushambuliaji wamekuwa pia na mgawano wa magoli. Jancheza hao unamzungumza Ateba, unamzungumza Kibu Denis pia na amekuwa akihusika hapo. Kwa hiyo unaona kuna ugumu wa dabi, una ugumu pia Tabora United.
Kwenye 15 hapa anaokota ngapi?
Mashujaa 3, Pamba hapo sasa unanilazimisha kwa mtabiri, inabidi sasa
Hapana, unaangalia tu, ukiangalia kwenye 15 unaweza kusema hapa kwenye 15 hapa naiona Yanga hapa hamna anaweza kuondoka na 12.
3, Dabi sare, Tabora United na Yanga, Yanga anashinda. Kwa hiyo inaweza kuwa katika alama 15, sare 1.
Kwa anaondoka na 13. Sawa. Hili swali nitakuja kumuuliza pia Faraji kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukaangazie upande wa pili wa Simba Sports Club wenyewe, takwimu zao zipoje kwa msimu huu wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa kwa michezo ambayo wameicheza. Hizi ni takwimu za ufungaji. Tutakuja kuangazia takwimu za Simba kwa msimu huu kwa ujumla wake. Wamecheza michezo mingapi na kadhalika, lakini hizi ni takwimu za ufungaji ndani ya kikosi cha Simba. Jean Charles Ahoua akiongoza magoli 10, asisti 5. Leonel Ateba Mbida magoli 8, asisti 3. Steven Desse Mukwala michezo 5, asisti 2. Shomari Kapombe magoli 3, asisti 3. Fabrice Luamba Ngoma mabao 3, hana assist hata moja. Tuangazie kiwango cha Simba msimu huu. Faraji Mustafa, wamekuwa bora tofauti na misimu mitatu nyuma, unaweza kusema, na mbio zao za ushindani,
Kabisa kabisa. Na numbers ndio wanasema numbers danganyi. Takwimu zinaeleza hivyo. Na ukiangalia namna ambavyo timu inacheza unaweza ukapata picha halisi kwamba timu inapata matokeo, lakini pia watazamaji ambao wanaangalia mechi wanaburudika.
Wanaburudika.
Yani tunasema entertainment football, yani mchezo unakuburudisha lakini timu inaondoka na alama tatu. Hii miaka ya karibuni baadhi ya makocha ambao wamepita tulikuwa tukioni hichi kitu. Yani nikiwa na maana ile testi ya Lunyasi kwamba kupasia pasi fupi fupi, namna mpira ambavyo wanamiliki muda mwingi, tumeiona sasa hivi. Kwa hiyo Simba unaweza ukaiweka kwenye timu ambayo inashinda lakini pia inacheza vizuri.
na ndio maana takwimu zao wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC, Simba takwimu zao mpaka hivi sasa wamecheza michezo 19, ushindi katika michezo 16, sare katika michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja pekee, wamefunga magoli 41, wamefungwa magoli 6, wana alama 50, wako nafasi ya pili. Hizi ndio takwimu zao Simba.
Yes. Kwa hiyo ukiona hizo takwimu unapata picha kwamba timu namna ambavyo unaweza ukaielezea. Na hapa ambapo tumetoka kuongea kwamba angalia pia takwimu hizo, angalia kwenye eneo la kulinda. Huwa tunaongea kwamba tunajua majukumu mama ya kila eneo ndani ya kiwanja, kwamba defense line tunajua kazi yao ya kwanza ni kuzuia. Option ya pili kwenda kuassist ni kazi ya pili ambayo huwezi ukazuiliwa kufanya. Lakini kwenye kuzuia hizi team tunaanzia kusema kwa ujumla kwamba attackers ndo watu wa kwanza kuanza kuzuia juu. Kwa hiyo kwenye mjumuisho tunaweza kusema timu inazuia yote, lakini kuna maeneo yamegawanyika. Kwa hiyo Simba ukiangalia sasa hivi wameruhusu magoli machache. Inawezekana katika jicho la kawaida mtu akaongelea tu kwamba ule ukuta umefanya kazi kubwa sana, lakini ukiangalia sasa hivi hawa mafubeki wa Simba kwa mpira ambao wanacheza falso, muda mwingi wanakuwa halfway line, yani nusu ya nini ya uwanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kocha ndo anataka hivyo, ili waweze kutengeneza njia nyingi za kutoka mapema. Kwa hiyo mjaribu kuvuta picha wakati wanaporwa mpira, mabeki wanakuwa juu zaidi. Kumbuka wale watu ambao wanacheza pembeni ndio wanakuja kukava nafasi. Kwa hiyo kuna huo uwiano kwamba wa majukumu, namna ambavyo timu inazuia. Unamkuta Chasambi yuko chini, wakati huo labda Zimbwe hayupo, maana yake amekuja kukava space ambayo Chasambi hakuwepo. Kwa hiyo ni team collectively unaona namna gani inavyoweza kuflow. Sio hivyo tu, hata kwenye kutengeneza hizo nafasi, angalia mafullback wanavyocheza kwenye nusu nafasi. Mara nyingi Kapombe unamkuta anaingia ndani, Zimbwe anaingia ndani, kiasi cha kwamba passing options zinakuwa zaidi ya moja, kiasi cha kwamba inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inavyo flow na hichi ambacho kinapatikana, unaweza kusema well deserved, kwa sababu wanacheza vizuri, ndio maana wameweza kubeba hizi points. Ushindani unakuja sasa na mtu ambaye anashindana naye, kwa sababu msimu huu kuna kitu ambacho nakiona ambacho Sio kawaida kukiona mara nyingi. Yaani umkute Yanga yuko vizuri, umkute Simba yuko vizuri. Kuna mazingira ambayo tunaonaga mmoja akiwa chini mmoja ananufaika zaidi, lakini msimu huu mpaka sasa hivi tunaongelea ni 50-50. Maana yake Yanga wako vizuri, Simba naye yupo vizuri, wanashindana. Kwa hiyo msimu huu bingwa ambaye atapatikana, tutaona kweli namna ambavyo ubora wa hizi timu umeweza kuamua nani kuwa bingwa.
Sawa, kuamua nani kwa bingwa. Na wakati huo sasa tuangazie takwimu za wafungaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya ligi kuu ya NBC wakiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Jean Charles Ahoua amefunga magoli 10, ametoa assist mara 5, kwa hiyo jumla amechangia idadi ya magoli 15 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Leonel Ateba Mbida mabao 8, akitoa assist mara 3, jumla akichangia mabao 11. Stephen Dese Mukwala kutoka Uganda magoli 5, ametoa assist mara 2, jumla amechangia magoli 7. Shomari Salum Kapombe mlinzi wa kulia huyu magoli 3 akitoa assist mara 3, jumla amechangia magoli 6, wakati Fabrice Luamba Ngoma amefunga mabao 3 akiwa hajatoa assist mpaka hivi sasa. Simba anafunga kiungo, anafunga mshambuliaji, anafunga mlinzi, anafunga winga.
Hatari. Mgawano wamegawana magoli. Mabao kama 29, 18, 29, ya 29.
Na 9
Ni tofauti na misimu iliyopita ambayo tulishuhudia namna fulani Simba wakistruggle katika eneo la ushambuliaji na kufanya sajili ambazo baadaye kama wakaenda kujilaumu pia. Tunakumbuka usajili wa Freddy Kublan pa Omar Job ni usajili ambao moja kwa moja ulilenga katika eneo la ushambuliaji na usajili ambao uliletwa kwa ajili ya kutibu changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana katika eneo hilo, hasa katika eneo zima la kufunga magoli, lakini bado haukuwa usajili ambao ulienda kutibu kama ambavyo wao walitarajia. Lakini yote kwa yote, mpira wa kisasa umekuwa na mabadiliko makubwa sana, makubwa sana ambayo hayampasi au hayamtaki striker ndio aweze kufunga magoli mengi. Yani au kiungo mshambuliaji anatakiwa kufunga magoli mengi. Wakati unamuuliza Faraji kuhusu Simba na namna ambavyo wameweza kukusanya alama nyingi, aligusa maeneo ya fullback wanavyofanya safari. Nikiwa na mifano zaidi ya mitano au sita kwa timu ambazo zimefanikiwa zaidi katika mpira wa miguu duniani, tunaizungumza Liverpool. Liverpool ambayo ilikuwa chini ya Jurgen Klopp na sasa Arne Slot. Liverpool ambayo ukitazama kwa asilimia kubwa ma fullback ndio wamekuwa wakichangia mchango mkubwa sana wa magoli. Unamzungumza Robertson pamoja na Trent Arnold. Katika misimu ambayo Liverpool imeonekana kwa bora, ni wao pia wameonekana kwa bora. Wanapofanya safari kuwaruhusu au mawinga wao kuingia ndani, inaongezea tabu sana timu pinzani kukaba namba kubwa ya wachezaji. Ndicho ambacho nakiona kwa upande wa Simba. Mgawano wa magoli umetokana pia na hawa ma fullback kwani kufanya safari nyingi sana ambazo zimeongezea nguvu mawinga pamoja na viungo pamoja na washambuliaji kufocus katika eneo zima la kufunga magoli.
Sawa, tutazame michezo mitano ya Simba ambayo anakwenda kukabiliana nayo ndani ya ligi kuu ya NBC. Watapambana na nani? Wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Azam FC Februari 24. Baada ya hapo Simba atasafiri kuwafuata Coastal Union Machi mosi, mchezo ambao Coastal Union watakuwa nyumbani Sheikh Amri Abeid. Labda kuna mabadiliko kama uwanja wa Mkwakwani utakuwa tayari, na kuna asilimia kubwa uwanja wa Mkwakwani utakuwa tayari, lakini bado mamlaka
Kuna asilimia kubwa sana na kwa ndani.
bado mamlaka, yes.
hazijatangaza. Baada ya hapo Simba akitoka Coastal Union atapambana na Young Africans. Baada ya hapo atakuja kupambana na Mashujaa Football Club na kisha kumaliza na JKT Tanzania. Michezo hii ya Simba kwenye 15 tunamwonaje hapa?
Unamhamishia sasa.
Mzani lazima ubalance.
Upe muruke.
Yes, kwanza kabla ya game zote hizo, maanake timu yoyote ina uhalali wa kuweza kupata alama kwa sababu zinaingia kushindana, lakini ukiangalia uzito wa michezo naona kabisa kuna possibility Simba kutoweza kupata points zote 15. Kuna mechi ambayo unaweza ukaongelea ya dabi, yani probably inaweza kawa kwangu naweza nikasema sare.
Ana dabi mbili, ana Mzizima dabi, ana Kariakoo dabi.
Yes. Yes, hii ya tarehe 24 Mzizima dabi 50-50 kwangu.
Ya Yanga na Simba naona inaweza kawa 50-50 pia kwenye namna anavyoweza kuvuna alama kwa Coastal Union tutegemea, kwa sababu tutatemu vitu vingi dhidi ya Coastal Union. Ukiachana na daraja la wachezaji, anaweza akatumia baadhi ya wachezaji ambao ni well experienced players ambao wanaweza wakaisaidia timu. Kwa hiyo kuna possibility ya kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union na JKT Tanzania na Mashujaa ambao Mashujaa anachezea nadhani KMC kwa sababu mechi ya kwanza alishinda Tanganyika.
Kuna Mashujaa.
Naona alama wakipata kama alama 11 hivi katika alama 15.
Sawa, huyo ni Faraji Mustafa akiweza kuangazia kuhusiana na michezo mitano ambayo Simba Sports Club wanakwenda kukumbana nayo ndani ya ligi kuu ya NBC. Lakini tukiachana na ushindani ndani ya ligi kuu ya NBC kwa timu za Simba pamoja na Young Africans, lakini ligi hiyo inataraji kuendelea tena hii leo kwa mchezo kati ya Tanzania Prisons ambao wao watawakaribisha kikosi cha Tabora United kutokea mkoani Tabora, Nyuki wa Tabora. Mechi hiyo ya mapema zaidi itachezwa majira ya saa 8 kamili mchana katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ambapo Tanzania Prisons itakuwa mwenyeji wa Tabora United. Mpaka sasa Tanzania Prisons chini ya kocha Amani Josia ina hali mbaya ikiwa imepoteza michezo mitatu katika michezo iliyopita, ikisalia katika nafasi ya 14 na alama zao 17, wakati Tabora United wao imeendelea kuwa kwenye ubora wa hali ya juu ikiendelea kujiimarisha katika nafasi ya 5 wakiwa na alama 33. Leo naamini kuna vita nyingi kidogo, lakini vita ambazo nazitazama, Tabora United wamekuwa bora katika eneo lao la sehemu ya pembeni. Offen Chikola, Salum Ramadhani Chobwedo ameongezeka naye katika kupiga cross, wakiunganishwa na walinzi wao wakinafalia Ondongo.
Crosses.
Lakini eneo la katikati la Tabora United, Munganga pamoja na Asebu jezi namba 8 wamekuwa ni muhimili mzuri sana kuitengeneza Tabora United kuwa ngumu. Ni hivyo hivyo dhidi ya Tanzania Prisons ambayo wamemwongeza Amade Momade chini, Ezekia Mwashilindi na Lambert Sabianka, wakati Benongasa akiwa yuko pembeni anaongeza nguvu zaidi ya Adamu Adamu. What a game, Deotraphe Kingai.
Ugumu kwanza ambao nautazama haupo uwanjani. Ugumu kwanza ambao nautazama upo katika eneo zima la benchi la ufundi. Kwa upande wa Tanzania Prison tunafahamu yupo mwalimu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana katika ligi ya Championship, namzungumza Amani Josia. Mwalimu ambaye ameweza kuwa na mabadiliko makubwa sana pindi ambapo anakabidhiwa timu, mabadiliko kuanzia upande wa maboresho ya wachezaji mmoja mmoja, amekuwa kama ana hiyo tiba na kuinua viwango vya wachezaji. Moja jukumu mama ambalo mwalimu yoyote wa mpira wa miguu anapaswa kuwa nalo ni kuboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, alafu baadaye ndo aanze sasa kuiunganisha timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ugumu wa kwanza ambao nauona ni upande wa kiufundi ambao unaongozwa na mwalimu Amani Josia. Ni mwalimu ambaye anapendelea timu yake iweze kupossess, kumiliki mchezo. Ni mwalimu ambaye anatamani sana wachezaji wake wawe na technical security hali ya juu, kwa maana ya wachezaji ambao wanaweza kukana mpira ili kuweza kuwa na faida ya kumiliki mchezo. Ni mwalimu ambaye haogopi kufunguka. Wapo walimu wachache ambao haogopi kufunguka, lakini huyu Amani Josia ni mmoja wapo. Haogopi kufunguka licha ya kukutana na timu ambazo zinaweza kuwa zikawa zinamzidi ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kwenye eneo zima la ufundi, kikwazo cha kwanza ukiondoa wachezaji ambao umeweza kuwataja kina Chikola, sio unataja kina Chibwedo, lakini unazungumza eneo zima la benchi la ufundi linaongozwa na walimu ambao wana uwezo mkubwa sana kubadilisha mchezo. Huyo ni upande wa Tanzania Prison. Upande wa Tabora United, Makiadi, yani Sete Makiadi amekuja kama surprise package kwenye upande wa ligi yetu. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kumtarajia kwamba anaweza kuleta mabadiliko makubwa katika kikosi cha Tabora ambacho misimu iliyopita imekuwa na hali ya sitofahamu. Walikuwa na mwalimu yule ambaye alikuwa anawafanyisha wachezaji mazoezi katika mazingira ambayo watu wengi walikuwa kama wanazungumza tofauti, lakini sasa hivi wamekuwa na mwalimu ambaye moja kwa moja wale wale wachezaji ambao walikuwa hawaonekani kuwa bora katika makocha ambao wamepita, lakini hawa sasa hivi wameonekana kuwa na level kubwa sana ya ushindani ambao ni kama ameenda kuwavika vitu ambavyo walipaswa kuvikwa na kudeliver ndani ya uwanja. Kwa hiyo vita ya kwanza ambayo naiona ni eneo zima la kiufundi. Makiadi Anset kwa upande wa Tabora United Na Amani Josia kwa upande wa Tanzania Prison. Mmoja anapenda kupossess kwa maana ya Amani Josia, mmoja anapenda kutumia mipira ya juu kwa maana ya Anicet Makiadi.
Faraji, tuangazie kiufundi, ni mechi ya aina gani zaidi, wachezaji ambao wanakutana leo hii na hususan katika michezo ambayo mmoja anataka kujinasua chini na huyu mwingine yupo juu sehemu salama kidogo.
Yes, unajua kuna mahitaji. Alafu kwenye mahitaji yani mnazidiana kuhitaji hicho kitu ambacho ukiangalia kwenye haya mazingira Tanzania Prison uhitaji wao ni mkubwa zaidi mradi watoke ile eneo ambao umeliongelea. Tabora wapo sehemu nzuri, lakini nao wanahitaji wasogee zaidi mradi waende kwenye yale malengo. Lakini mimi kuna kitu ambacho nimekiona kama ni changamoto kwa Anicet Makiadi pale ambapo anakutana na timu ambazo theoretically wao wanakuwa bora zaidi kuliko wao, yani kuliko mpinzani. Yani Tabora anakuwa bora zaidi kuliko mpinzani ambaye anacheza naye. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu naweza kusema Tabora ameshinda mechi zake nyingi akiwa kama second team. Mifano tunayo. Dhidi ya Azam ni second team, dhidi ya Yanga ni second team. Dhidi ya Singida alipata sare lakini pia ni second team. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani amekuwa bora zaidi kucheza kama second team. Pale ambapo katika jicho la kiufundi au la kitaalamu tunapomuona Tabora United yeye ni first team, anapata sana taabu. Angalia mechi dhidi ya Ken Gold. Kwenye makaratasi unaweza ukaongea hivyo, yani kuwa first team tunategemea ufanye vizuri zaidi mpinzani ya react. Lakini yeye ndo alikuwa ana react dhidi ya Ken Gold. Utakuwa na kumbukumbu ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanapatikana Tabora, alafu ukigusa wachezaji ambao wanapatikana Kagera, unaweza ukasema kabisa Tabora wana wachezaji wengi bora, lakini ile mechi alishinda kama second team. Kwa sababu gani? Muda mwingi alikuwa anazuia. Inawezekana ikawa ni mpango mkakati, lakini alishinda 2-1, lakini unaona namna gani alikuwa anapaswa kuwa first team lakini akawa second team. Hii inanipa pia picha mchezo wa leo. Kwenye makaratasi tunaona kabisa Tabora ukitaja mchezaji mmoja mmoja dhidi ya wachezaji wa Tanzania Prison bado utampa yeye kama first team. Kwa hiyo tuone namna gani anaweza akarekebisha hicho kitu, kwa sababu ni kitu ambacho inawezekana tayari kisaikolojia kimeshaingia kwenye vichwa vya wachezaji mpaka benchi la ufundi kwamba mchezo ambao inabidi wewe utawale zaidi upate matokeo kirahisi, lakini unaweza ukastruggle. Kwa hiyo hicho nimekiona, lakini naamini kwenye engo ambayo umeongelea base ya midfield, Sambianka amekuwa na mchezo mzuri sana. Ukiangalia Tarik Simba, kuna wakati anaanza, kuna wakati anakuwa benchi, yes, Mwashilindi.
Yupo juu Ezekiel Mwashilindi.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani wanaweza wakaleta ugumu, na tunajua Amani Jose anapenda kumiliki, lakini pia kwenye kufanya switching play, yani kupiga mpira wa kwanza wa pili umefika golini ni kitu rahisi, kwa sababu na Beno Ngassa ambaye anaweza akatanua zaidi pembeni au upokee mpira kwenye space kubwa akimbie, lakini una mtu kama Segeja ambaye akiingia pia anakupa ubunifu, anaweza akapokea mpira pembeni lakini akakaa chini anakupa option ya kufunga ama kutengeneza. Kwa ujumla, yes, Mwamita, yes, anaweza akakupa hiyo option.
Mashak Mwamita,
Shida ambayo unaiona ni eneo zima la juu, yani pale juu mshambuliaji yes, ameingia dirisha dogo, lakini bado ile impact ya moja kwa moja namna ambavyo anaweza kaibeba timu kwenye mabega hatuioni.
Adamu, Kevin Kiduku.
Hapo ndo unaweza ukaanza sasa kuangalia namna gani washambuliaji ambao walikuwepo, Jeremia Juma, chuma cha Mjerumani, unaweza kumuongelea Mbangula ambaye ana majeraha, kwamba kukosekana kwao kwa namna moja ama nyingine kumeathiri Tanzania Prison kwenye eneo la juu, kwa sababu tunaona nafasi wakati mwingine zinatengenezwa, lakini kuziconvert nafasi kuwa magoli imekuwa ni changamoto.
Sawa, hiyo ni mechi kati ya JKT Tanzania, kumradhi, ni mechi kati ya Tanzania Prisons chini ya Amani Josia ambaye atakuwa anapambana dhidi ya Anicet Makiadi kutokea kwenye kikosi cha Tabora United. Wakati mchezo mwingine leo hii JKT Tanzania wao watakuwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo wao watawakaribisha wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar chini ya mkufunzi Melis Medo, ambapo mchezo utachezwa katika dimba hilo.
Kwa majira ya saa 10:15 jioni. Kumbuka mechi hii JKT Tanzania ipo nafasi ya 8 na alama zao 23 baada ya kupata ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC, ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi ambao wapo nafasi ya 15 na alama zao 15, ambapo katika mchezo uliopita walikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa kikosi cha Ken Gold Sports Club. Kumbuka michezo mitano ya mwisho ya JKT Tanzania alipata matokeo ya aina gani? Takwimu ni hizi hapa za JKT Tanzania katika michezo yao mitano ya mwisho. Alipata hapo kidogo imekosewa. KMC alifungwa kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Alifungwa yeye JKT Tanzania kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Alitoka suluhu dhidi ya Young Africans. Alifungwa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union na alipokea kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Takwimu ni hizi hapa za JKT Tanzania chini ya mwalimu Ahmadi Ali Deotraphe.
Unaona akikutana na timu ambazo nasema anawezana nazo kuna matokeo wanayapata. Akikutana na timu ambazo nasema yeye anaweza kawa second team, kuna changamoto akiwa katika uwanja wake nyumbani wa pale Mbweni, unaona anaweza kuwakazia, amemkazia Yanga pale. Lakini akikutana katika hizo hizo timu katika viwanja vya ugenini ambavyo kwao wanakuwa sio rafiki, wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Mimi nimekuwa muumini mkubwa sana wa kocha wa JKT Ahmad Ally. Nimekuwa muumini kwa sababu ya staili yake ya ufundishaji na staili yake ya timu yake inavyocheza. Hauwezi kumgusa moja kwa moja labda Hassan Kapalata kwamba yeye ndio engine kwa upande wa timu, au Nasoro Machezo kwamba yeye ndio engine ya timu, au ukamgusa kina Gamba, kina John Bocco au kina Aziz Kada. Yaani huwezi kumgusa mchezaji mmoja mmoja kwamba ndio timu inaweza kumtegemea timu ili iweze kupata matokeo. Lakini unagusa kwa ujumla kuanzia eneo la golikipa mpaka kina Wilson Nangu pamoja kina Edison Katanga. Kwa hiyo unaitazama JKT ipo coached, yani ipo katika mafunzo mazuri ambayo yanaendana na nini ambacho mwalimu anakitaka katika uwanja wa mazoezi na hata kudeliver katika uwanja wa mechi. Amekuwa ni mwalimu ambaye haofii sana pindi anapokutana na timu ambazo zimemzidi ubora. Lakini amekuwa mwalimu ambaye anabadilika. Akikutana na timu ambazo zimemzidi ubora kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, anaweza akawa na mpango kazi tofauti kwa kucheza mid block, kucheza sana katikati mwa uwanja na kuwa na namba kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kumsaidia ili wao wasipitwe katikati, kwa sababu katikati ndio njia nyepesi kwenda kumkuta golikipa. Tofauti na pembeni, ni lazima utatumia cross, ni lazima utatumia wachezaji ambao wanaweza kulazimisha kuingia ndani ili waweze kufunga magoli. Lakini ukitazama akikutana na timu ambazo wanasema wao wanawezana, anafunguka, au ndio utawashuhudia sasa hao kina Gamba wakiwa na kosa kosa nyingi, utashuhudia nafasi baada ya nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo anabadilika kutokana na mpinzani ambaye anakutana naye. Akikutana na mpinzani ambaye ni giant, anabadilika kucheza zaidi katikati na kuwa na namba kubwa. Akikutana na mpinzani ambaye ni average, naye anafunguka, anatengeneza nafasi na kutengeneza uthubutu kwa upande wa safu yake ya kiungo kusogea zaidi katika eneo la ushambuliaji ili kuwa na namba kubwa ambazo zinaweza kumsaidia kupata magoli. Hapa katikati kulikuwa na changamoto ambayo anaipitia. Ni kweli timu yake inamiliki mchezo, lakini wakiwa katika sehemu gani? Sehemu ambayo ni salama kwa upande wa timu pinzani. Lakini sasa hivi unaona anabadilika, umiliki wake unakuwa juu zaidi ili ampe pressure mpinzani afanye makosa aweze kupata magoli.
Tuwatazame Faraji kuhusiana na michezo mitano ya mwisho ya wanasupa Nkurukumbi. Kagera Sugar wao wamefanya michezo yao, matokeo yao ya poje? Kagera Sugar na Super Nkurukumbi mechi ya mwisho walikubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya Ken Gold wazee wa Makarasha kutokea Chunya, lakini walipata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Walikubali kichapo nyumbani cha mabao 2-1 dhidi ya Tabora United, lakini walitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars katika dimba la Liti, lakini walifungwa kichapo cha mabao 4-0 dhidi ya Young Africans. Kagera anakuja kujiuliza chini ya Melis Medo, na mtazama kiufundi, ana wachezaji kama Hija Shamte, wana Momo yule, wana Nolo, Peter Lwasa akiwa mbele, lakini shida yao nini Kagera?
Shamte. No. Ijage.
Mi nikirejea kwenye interview moja ambayo alifanya baada ya game, ilikuwa ni mechi nadhani sijui ni hapa hapa mjini hapa. Anasema chances zinatengenezwa, lakini kinachokosekana ni zile nafasi kubadilishwa kuwa magoli. Unajua ni kauli kubwa sana ambayo unaweza kumuelewa mwalimu kwamba inawezekana yeye hana shida, eh? Ni kwamba kama nafasi zinatengenezwa, kwa nini hamfungi? Clear chance, kwa nini hufungi? Maana yake mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ameshafanya kila kitu kwamba nafasi zinatengenezwa kwenye zile channels, lakini wachezaji wanashindwa kufanyaje? Kutimiza majukumu. Ile alivyojibu vile nikajaribu kuangalia sasa kurejea na namna ambavyo magoli yamefungwa, yani wamefunga magoli mangapi kwenye safu ya ushambuliaji. Unamwongelea Lowassa ambaye ana magoli 7 sasa hivi ndo kinara. Lakini ukiangalia nafasi ambazo wakati mwingine zinatengenezwa, sio yeye tu kukosa ama wachezaji wengine kukosa, ndio zile ambazo zinaweza zikainyima timu alama. Kwa mtu ambaye aliona mchezo dhidi ya Tabora United ambao walipoteza magoli 2-1. Walicheza vizuri sana wao muda mwingi. Nafasi zilitengenezwa, lakini shida inakuja pale conversion rate. Unaweza kubadilisha nafasi tatu katika nafasi tatu au nne zinazotengenezwa, unaweza kubadilisha mbili, unaweza kubadilisha tatu ama moja. Unaweza ukashangaa nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa na dakika 90 ndio unakuja kubadilisha moja. Katika sita ukibadilisha moja unaweza kufunga magoli mawili, automatically unampa ushindi. Hii ni issue ambayo wakati mwingine unaweza usim indicate direct mwalimu kama ni ana shida, ni wachezaji ambao wakati mwingine wanashindwa kutimiza mpango kazi ambao mwalimu aliuandaa kwenye kiwanja cha mazoezi. Ameongea vizuri leo kuhusu namna ambavyo Ahmad Ali ana tabia ya kubadilika. Lakini miongoni mwa sababu ambayo naona wakati mwingine JKT wana struggle ni mara nyingi kubadilisha starting 11. Yaani wanabadilika sana kiasi cha kwamba unajua ni ngumu, mko kwenye mechi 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 after mechi, leo wanapangwa hawa, kesho wanapangwa hawa, hata ule uhusiano.
Rhythm.
Lakini amekuwa na sababu ya msingi sana.
Yes, exactly. Namna ambayo yani namna ambavyo inawezekana ikawa inaathiri. Inawezekana ikawa katika jicho la kawaida ikawa ni rahisi, lakini kitaalamu inawezekana ikawa ni shida, kwa sababu namna ambavyo mimi naweza kucheza mechi tatu nne mfululizo, tutakapokuwa tuna flow tutakuwa tunaelewana zaidi kuliko nicheze leo alafu labda nicheze baada ya mechi ya 4 ama ya 5. Lakini ukiangalia madaraja ya timu ambazo wanakutana nazo mengi ni ya daraja la kati, ukiachana na hizi timu kubwa ambazo wanakutana nazo pia.
Sawa, hiyo ni mechi kati ya JKT Tanzania dhidi ya na Kagera Sugar. Kagera Sugar na Super Nkurukumbi. Lakini kumbuka kesho pia kutakuwa na michezo mingine tena ndani ya ligi kuu ya NBC ambapo Ken Gold wazee wa makarasha Chunya wenyewe watakuwepo dimbani saa 10 kamili jioni kupapatuana dhidi ya KMC katika mchezo wa huo wa kesho. Kumbuka Ken Gold imekuwa kwenye kiwango bora katika michezo ya hivi karibuni, kukusanya alama 7 katika michezo mitatu ya mwisho, japokuwa imeendelea kusalia mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 13. KMC imeendelea kusalia katika nafasi ya 11 ikiwa na alama zao 22. Tuangazie matokeo ya michezo mitano ya mwisho ambapo Ken Gold wenyewe walikuwa wamecheza, matokeo yao yapoje? Ken Gold amepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar na Super Nkurukumbi. Alipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Tabora United. Alipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Alikubali kichapo cha magoli 6-1 dhidi ya Young Africans, lakini alikubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Black Stars, kichapo cha mabao 2-1. Hizi ni mechi tano za mwisho za Ken Gold, lakini tuangazie pia michezo mitano ya mwisho ya KMC ambao na wao wamecheza, wamepata matokeo ya aina gani? Kikosi cha KMC chini ya mwalimu Kali Ongala amekubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Amekubali kichapo akiwa nyumbani cha magoli 6-1 dhidi ya Young Africans. Alipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Alikubali kichapo cha mabao 2-0 mbele ya Azam Football Club, mabao ya Jibril Sila, lakini alikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya Coastal Union Wanamangushi. Tunakwenda kushuhudia mechi ya aina gani? Kali Ongala katika michezo miwili ya mwisho amekubali kichapo cha mabao 8, lakini amefunga bao 1 michezo miwili ya mwisho.
6. KMC wana hali mbaya. Wana hali mbaya ndani ya uwanja. Wamekuwa wepesi sana kuruhusu wavu wao kuguswa. Wamekuwa wazi sana katika mpango kazi wao, hasa katika michezo miwili ambayo nimeishuhudia nikiwa uwanjani kabisa. Unajua, ili upate uwazi wa timu, nenda kashuhudie namna ambavyo mpango kazi wao unakuwa uwanjani. Umekuwa wazi sana tena, hasa katika mchezo dhidi ya Yanga nilishuhudia magap makubwa sana, na hali ambayo ilikuwa rafiki kwa upande wa Yanga ni kutokuwa na mawasiliano au maelewano kati ya walinzi wawili wa KMC wakati ambao walikuwa moja kwa moja Yanga wakija kuwalazimisha wafanye makosa, basi na wao ni kama walikuwa wanawaambia njoeni, sisi tuko tayari kufanya makosa na tutawapa magoli. Kwa hiyo ule uwazi wa nafasi ambazo wao wanazitengeneza kwa wapinzani imekuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wao.
Ken Gold wamebadilika kwa kiasi gani katika michezo hii ya karibuni?
Mabadiliko ya Ken Gold yamechangiwa pia na maboresho katika eneo zima la usajili. Sababu ukiangalia wachezaji ambao moja kwa moja wameibadilisha Ken Gold hawakuwepo toka mwanzoni mwa msimu. Unamzungumza Selebwenzi, Selemani Bwenzi hakuwepo mwanzoni mwa msimu, lakini sasa hivi nenda kaangalie namba za magoli na namba za assist.
Selemani Bwenzi.
Mechi ya mwisho amepiga moja pasi ambayo pasi za kina Kevin De Bruyne, pasi za kuandikwa jina kabisa kwamba hii inaenda kwa Kun Aguero, kwa Raheem Sterling au kwa Haaland, basi hii inaenda kwa Daudi Mishamo aweze kupasia wavu. Kwa hiyo mabadiliko pia ya eneo zima la usajili wamepata nguvu kwa sababu ubora wa wachezaji umeendelea kuwalipa kwa namna moja au namna nyingine ambayo mwanzoni hawakuwa na hao wachezaji ambao wanaweza kuamua mchezo. Yaani Selebwenzi yeye mwenyewe kama yeye anaweza kusema leo nitawapa mchezo mgumu wapinzani kwa namna ambavyo wanaweza kudash kulia na kushoto, namna ambavyo wanaweza kudribble na mpira kwa umbali mrefu.
Sawa, kumbuka mchezo mwingine pia ni unaokutanisha Dodoma Jiji ambao wao watapambana na Fountain Gate. Kumbuka Fountain Gate itaendelea kupambana kusaka ushindi wa kwanza ndani ya mwaka huu 2025 itakaposafiri kuelekea kuivaa Dodoma Jiji kesho jioni kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Fountain haijapata ushindi tangia Disemba 13 mwaka 2024 ilipoifunga Coastal Union kwa kichapo cha mabao 3-2, hivyo kujikuta ikiporomoka katika msimamo wa ligi kuu hadi nafasi ya 10. Dodoma Jiji ipo nafasi ya 9 na alama zao 23. Kumbuka mchezo wa mwisho timu hizi kukutana zilitoka sare ya bao 2-2. Tutazame takwimu za michezo mitano ya Dodoma Jiji ambayo wameweza kupata matokeo yamekuwa ni matokeo ya aina gani? Dodoma Jiji ambayo inafundishwa na mwalimu Mecky Maxime akisaidiwa na Nizal Halfan, wote walichipita katika kikosi cha Mtibwa Sugar wana tamtam. Dodoma Jiji amepata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Tanzania Prisons, amepata sare ya bao 2-2 dhidi ya Namungo Football Club the Southern Killers. Walikubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya Pamba Jiji, lakini walipata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Mashujaa Football Club wazao mapigo na mwendo. Walikubali kichapo cha mabao 4-0 mbele ya Young Africans. Wakati hizo zikiwa ni takwimu za Dodoma Jiji chini ya mkufunzi Mecky Maxime. Tutazame takwimu za Fountain Gate kwa wakati huu, michezo mitano ambayo wameicheza Fountain chini ya kocha Robert Matano kutokea nchini Kenya. Wametoka suluhu katika mchezo wa mwisho dhidi ya Tabora United wakiwa nyumbani Manyara, lakini walikwenda kukubali kichapo cha mabao 3-0 mbele ya Fountain Gate. Bila kusahau walikumbana na kichapo mbele ya Ken Gold, kichapo cha mabao 2-0. Walikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali, lakini alikubali kichapo cha mabao 5-0 mbele ya Fountain Gate. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mwisho kwa mwalimu Mohamed Muya kabla ya kikosi hicho kumtangaza Robert Matano. Fountain wana mlima wa kuupanda.
Sana. Yaani katika mechi tano za mwisho wamekusanya alama 2. Hatari. Hatari katika alama 15.
Wameachia alama 13.
13 unaweza ukaona hakuna uwiano kabisa kabisa. Hali ni mbaya na mpishano wa alama wa hizi timu. Umeona sasa hivi kuna nafasi ya 10, lakini kuna kipindi alikuwa nafasi ya 6 kama sio ya 5.
Alienda mpaka nafasi ya 4, akashuka ya 5, akadumu sana nafasi ya 5.
Kwa hiyo maana yake Zewe alipokuwa anapoteza kuna timu nyingine zinashinda zinazidi kusogea mpaka sasa hivi Dodoma iko juu yake. Ni mechi ambayo bado Robert Matano atakuwa na mchezo mgumu zaidi. Yes, atakuwa na mchezo mgumu kutokana ukiangalia Mecky Maxime katika michezo yake mitano ya mwisho amekusanya alama 7 katika 15. Kwa hiyo unaweza ukaona unafuu upande wake. Na uzuri ametoka kwenye mechi ya juzi amepata matokeo namna ambavyo waliweza kuifunga Tanzania Prison magoli 3-2. Maxime ni muumini wa kucheza mpira ambao Uko wazi. Amiliki, ashambulie, anafunga, anaruhusu magoli. Fountain Gate wameruhusu sana magoli. Kwa hiyo inakupa picha kwamba aina ya mpira ambao Maxime anacheza na ambavyo anacheza Fountain Gate, tunaweza tukashuhudia magoli mengi pia. Na kwa nini? Kwa sababu nikianza kugusa fomu ya baadhi ya wachezaji ambao wapo Dodoma Jiji, wapo vizuri sana, wanacheza mpira mzuri. Ukimwangalia Popita, ukimwangalia Idi Kipagwile pembeni, Mwana Kibuta, yani unaona namna gani ambavyo wanakuwa na njaa ya kuliona goli, yani kuangalia namna gani wanaweza wakafunga. Ni timu ambayo iko vizuri, lakini inawezekana pia ikawa ni mchezo mgumu pia kwao, kwa sababu Matano pia anaweza amejiuliza sana, kwa nini tunafeli, kwa nini tunafeli, na namna gani ambavyo naweza nikauendea mchezo ambao unaona kabisa nikimwangalia labda na mudu, yani kuna ile dhana kwamba twendeni tunaweza kucheza naye tukapishana naye. Kwa hiyo Fountain Gate mwaka huu hajaonja ushindi, lakini aende pia kwa tahadhari, nikiwa na maana wakati anasogea juu na kuna baadhi ya makosa sana kwenye defense line, inaweza ikawa dhama kwa upande wao.
Sawa, hii draw ya Simba dhidi ya Al Masry, lakini nchini Afrika Kusini kuna wawakilishi Stellenbosch ambao wao wamepangwa kucheza dhidi ya Zamalek, lakini pia upande wa ligi ya mabingwa Afrika kikosi cha Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns na yenyewe zimepangiwa timu. Mamelodi Sundowns atacheza dhidi ya Esperance de Tunis, wakati Orlando Pirates amepangwa kupambana na MC Alger. Kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Fortunatus kutokea nchini Afrika Kusini. Fortunatus, mambo yapoje huko Afrika Kusini kwa wakati huu kwanza?
Kwa ujumla naweza kusema mambo yanakwenda vyema. Kulikuwa na mvua za hapa na pale, lakini kwa siku ya leo kidogo ni wingu, na kama ulivyoweza kuzungumza hapo, draw iliyopita ni draw ambayo Watanzania kwa kweli japokuwa watu wa Simba na watu wa michezo wanaona kwamba mtanange wa Simba wanapokwenda kucheza hivi sasa ni tofauti na walivyotamani sana Simba Sports waweze kutua katika ardhi hii ya Nelson Rolihlahla Madiba Mandela, lakini ndio hivyo, wacha tuone hii draw itatupeleka wapi.
Sawa, tuanze kuangazia mchezo katika kombe la shirikisho. Stellenbosch amepangiwa na Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano hii ya shirikisho. Wamepokeaje wenyewe timu ya Stellenbosch inafundishwa na mwalimu mzoefu kidogo Steve Barker?
Kwa ujumla ni kwamba timu ya Stellenbosch japokuwa hivi sasa ilikuwa inakwenda vizuri, lakini hapa ghafla spidi yao na nguvu kidogo imepungua. Sio kama walivyokuwa wameanza msimu. Inaonekana labda kuna kitu ambacho inaonekana ukichukulia kama Sundowns na Orlando Pirates, hizi ni timu ambazo zinakuwa na vikosi vipana sana. Sasa hawa Stellenbosch inaonekana kwamba yale matumizi ya wachezaji wao yamekuwa kidogo yakiwa yanaleta utata kwamba kuna aina fulani ya uchovu kama hii hali ya kuchoka kikosi na kitu kama hivyo. Inaonekana dhahiri kwamba mechi hii na Zamalek huenda ikawa ni moja kati ya mechi ambazo zinaweza zikaonyesha sehemu ambayo kuna vuja. Wanasema wacha inyeshe tuone wapi panavuja. Kwa hiyo nina hakika kwamba itakuwa ni mechi ya upande mmoja, si wale Stellenbosch ambao tulikuwa tunawaona au waliokwenda mpaka kufika hatua ambao wamefika hivi sasa, kwa sababu ya aina fulani ya mchezo ambao wanaonyesha hivi sasa ni tofauti na jinsi Stellenbosch walivyokuwa wameanza msimu na mpaka walipofika hivi sasa.
Tuwatazame kwenye upande wa ligi ya mabingwa Afrika, Orlando Pirates the Buccaneers chini ya Jose Riveiro, wenyewe wana kikosi kizuri kidogo cha vijana wakina Makaula, wakina Mofokeng, Nkota, wamekuwa na kiwango bora sana. Wamepangiwa dhidi ya MC Alger. Wamefurahia?
Kwa Orlando Pirates wamefurahia na ni timu ambayo hivi sasa naweza nikazungumza kama ulivyoweza kusema, wameshakuwa na ile self motivated. Ni timu ambayo tayari wamejiinua wenyewe na kujianyua, na kuna wale wachezaji ambao walichukua hili kombe. Nikizungumzia hivi nazungumzia zile kaliba za wachezaji ambao walisababisha huyu The Ghost kuwa bingwa wa Afrika. Hawa sasa hivi wameshaanza kusogezwa katika klabu.
Zetu wanachokifanya katika kuwapa motisha wale wachezaji walioko, wale vijana, huwa wanatumia wale wachezaji ambao walikuwepo katika vikosi ambao vilifanya vyema. Hivyo tayari kumekwisha kuanza kusogezwa wachezaji ili kusudi waweze kutoa morali na kuweza kushiriki na wale vijana, kuwapa ile mwangaza kwamba ni nini hasa wanachoenda kutaraji kukiona, na ni mechi si rahisi sana. Kumbuka kwamba Pirates pia wanajutia kwa kitendo ambacho walikosa kombe la shirikisho, nakumbuka katika fainali. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo wameambiwa ni ninyi mtengeneze maisha yenu. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba hao vijana waliowataja wanakwenda kufanya kitu ambacho Afrika Kusini wanakitaraji, japokuwa wengi wa Orlando Pirates na hasa mashabiki wengine walikuwa wakipenda sana, labda kwa mara nyingine zile nne ambazo zilitumbukia juzi za Sundowns wangekutana nazo katika robo fainali ili kuweza kuona mtanange, kwa sababu Pirates anayocheza katika kombe, katika makombe ni tofauti na Pirates jinsi inavyocheza ikiwa inacheza katika ligi. Kwa hiyo kuna hakika kwamba, na kama unakumbuka katika kombe walimfunga Sundowns. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa ujumla naweza nikasema kwamba inaweza ikafanya jambo fulani, na labda kinachoweza kuonekana, wengi wanapenda fainali ya kwanza ifanyike Sundowns dhidi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Pirates, kitu ambacho sidhani inaweza ikawa ni rahisi. Ni ngumu kwa kweli, timu wanazokutana nazo si rahisi hivyo.
Na hilo na uzuri hilo lilikuwa ni swali langu lilikuwa linafuatia kama watu wa Afrika Kusini walikuwa wanataraji kama katika hatua hii labda Mamelodi Sundowns aka Brazilians, Masandawana, Yellow Nation, the sky is limit, labda wangekutana na Buccaneers. Lakini tuangazie wenyewe Mamelodi Sundowns wenyewe wamepangwa na Esperance de Tunis. Miguel Cardoso anakutana na waajiri wake wa zamani. What a game huko, watu wanapokeaje?
Kwa ujumla Mamelodi Sundowns kwa baada ya kufika Cardoso, ile imani imeanza kurejea taratibu katika michuano hii ya kimataifa, kwa sababu ukikumbuka kwamba tangu walipoweza kuchukua kombe hili wamekuwa wakisuasua na kuweza kuishia katika hatua ambazo si nzuri sana, japokuwa walikuwa wakienda mpaka labda nusu fainali wanatolewa na vitu kama hivyo. Kwa hivi sasa wana hakika, kwa sababu mbali na kwamba Cardoso amekuja hapa na mpira unaonekana hivi sasa kwa Mamelodi Sundowns ni wa tofauti. Ukichukulia tangu alipoondoka Pitso Mosimane akaja tu, nazungumzia Turani then wakina Manqoba Ngciti na makocha wengine, Sundowns walikuwa na mpira ambao ulikuwa ni katika mchezo wa sana mchezo wa Afrika ya Kusini na vitu kama hivyo, na ndio maana unaona hata wamechukua sana kombe la hapa Afrika ya Kusini na ikawa kwenda nje inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa mtazamo kwamba kufika kwa Cardoso kunaonekana dhahiri kwamba sasa wamedhamiria na wanaweza wakafika walau hata hiyo fainali au kulibeba kabisa kombe hili. Hilo hasa ndio hasa Masandawana, the Discs wanaojiita wenyewe, the Shoe and Disc, the Sandawana, the Samba Boys wanaweza wakafika fainali.
Na baada ya draw sasa, timu zipi ambazo zinapewa nafasi kubwa Afrika Kusini kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali? Mamelodi Sundowns, Orlando ama Stellenbosch?
Stellenbosch anashika nafasi ya tatu kwa jinsi wanaoweza kufikiri kutokana na ugeni wa mashindano haya. Orlando Pirates anashika nafasi ya pili kwa sababu angalau wameweza kuchukua walau mara moja katika kombe hilo, na pia anaonekana katika makombe huwa kidogo anafanya mambo ambayo yanaonekana. Lakini Mamelodi Sundowns ndio katika bendera yake hiyo ya kijani na njano inaendelea kupepea kwamba huenda akarejesha kombe hili katika ardhi hii ya huku bondeni kwa Nelson Rolihlahla Madiba Mandela.
Shukrani sana Fortunatus kwa kuweza kujumuika nasi kwa wakati huu hapa. Imekuwa jambo jema sana.
Asante sana, ngiyabonga kakhulu.
Asante sana. Mambo yako sana, unafurahi sana. Tumezungumza kuhusiana na swala zima la timu za Afrika Kusini kuweza kupangwa katika draw hii, ambapo hapo tugusie kidogo, tutakuja baadaye kidogo kugusia kidogo, maana tunazungumzia issue zima ya Simba Sports Club, lakini kwa sababu tulikuwa tunaungana na mwenzetu Fortunatus ikabidi tuweze kuingia hapo. Simba amepangwa na Al Masry. Tumeangazia takwimu za Al Masry jinsi ambavyo kopo wanaziendea michezo yao, lakini kumbukumbu tamu ni kwamba Simba aliwahi kukutana na Al Masry katika msimu 2017-18 na takwimu Ni kama hivi zifuatavyo. Matokeo yao waliweza kukutana ni kama hivi ifuatavyo, ambapo Simba katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa walitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Al Masry, kisha kutoka suluhu ya 0-0. Ilikuwa ni mechi moja ya hatari sana. Faraji Mustafa pamoja na Michael Hyera.
Yes, na mvua ilipiga kama ambavyo alitangulia kusema Yera kwenye namna ambavyo mechi za Waarabu wanapocheza na Simba kuna mazingira ya mvua kunyesha kama ambavyo ulimgusia kuhusu Ismailia mwaka 2001 na 2 kama sio na 3. Yes, mechi ambayo Simba alitoka kwa sheria ya goli la ugenini kwa sababu magoli 2-2 Taifa, magoli yote ya penalty John Bocco na Okwi, lakini wanaenda kupata sare Misri ya 0-0, wanatoka. Mara ya mwisho kwa Al Masry kuja Tanzania ni 2018, lakini kuja ukanda wa Afrika Mashariki ilikuwa 2021 wakati anacheza na URA. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani ambavyo kuna interval ya time, lakini tukirudi kuangalia mpinzani wa Simba kwenye mazingira ya ukubwa wake, unajua ni timu ambayo huwezi ukaitem ni kubwa, unaweza ukaitem ni kongwe zaidi pale Misri. Ukiondoa Ahly ambayo ilianzishwa 1907, utakuja Zamalek 1911, utakuja Al Ittihad Alexandria ambayo ni 1914, afu inakuja Al Masry mwaka 1920. Unaweza ukaangalia ni miaka 105 mpaka sasa hivi tulipo, lakini haijawahi kushinda kombe la ligi. Unaweza ukaangalia ni kubwa kiumri, lakini kimafanikio sio kubwa sana. Kwa hiyo naona kama Simba watachanga karata vizuri, wanaweza kusahihisha makosa ambayo waliyafanya mwaka 2018 ya kutolewa kwa goli la ugenini. Ukiangalia level ya uwekezaji, naona Simba kuna development size, lakini mazingira ambayo tumetoka kuangalia takwimu zao sasa hivi, namna ambavyo kwenye ligi msimamo kuna nafasi ya 4, lakini ukiangalia takwimu zao za kufunga na kuruhusu magoli zinakupa picha kwamba sio timu ambayo ni ya daraja juu sana kushindana.
Sawa, hiyo ni mechi kati ya Simba dhidi ya Al Masry. Tukaangazia mechi nyingine ni CS Constantine ambao wenyewe watapambana na USM Alger ama Usma, na katika mechi ambazo wamekutana takwimu zao ni zipi? Constantine dhidi ya Usma, mechi nyingine tamu sana ya kuweza kuitazama. Wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Usma, lakini Constantine walipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Usma, lakini Usma alikula kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Constantine, lakini pia Constantine alichomoza na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Usma, lakini Usma pia alipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Constantine. Hii ni dabi ya Algeria.
Algeria, yes, wanakutana wenyewe hao, na hizi ni mechi ambazo wamekutana kwenye ligi kuu ya Algeria. Wao uzuri ni kwamba wanaweza akakutana kwa msimu kwa uhakika ni mara mbili. Maybe kama watakutana kwenye Algerian Cup ikitokea wanaweza akakutana tena, lakini unajaribu kuangalia currently Constantine amekuwa ni mbabe kwa USM Alger. Kwa nini? Kwa sababu USM Alger ameshinda kwenye mechi moja kati ya hizo ambazo amecheza mpaka sasa, na Constantine ameshinda kwenye michezo mitatu na sare moja ambayo imepatikana kwenye mechi ambazo amecheza. Tafsiri yake ni kwamba kwenye mechi hii kwa takwimu na kile ambacho amekutana nacho wenyewe kwa wenyewe, USM Alger anaingia kama timu ya pili kwenye hiyo mechi. Japo kwenye michuano ya kombe la shirikisho USM Alger alimaliza vizuri zaidi kwenye kundi lake kuliko CS Constantine, ambaye CS Constantine alimaliza nafasi ya pili kwenye kundi ambalo alikuwemo, USM Alger akamaliza kinara kwenye kundi ambalo yeye alikuwemo. Lakini USM Alger kwenye michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho so far imekuwa ni moja kati ya timu ambayo kwa siku za hivi karibuni pia imekuwa ni timu hatari. Utakumbuka kile ambacho alikifanya msimu mmoja kabla mwaka jana Zamalek hajachukua ubingwa, yeye ndiye ambaye alichukua taji, lakini pia akaenda kuchukua Super Cup. Kwa hiyo unaweza kusema ni moja kati ya timu ambayo kwenye michuano ya kimataifa inaweza ikawa na story tofauti na kile ambacho kimetokea kwenye ligi ya ndani. Haijalishi kwamba walipokutana Constantine alikuwa anashinda mara nyingi zaidi, Lakini picha ya mashindano na ile DNA ambayo US Oujda wako nayo kwenye michuano ya kombe la shirikisho inaweza ikawa inawapa wao nafasi pengine ya kuona kwamba wanaweza kufanya vizuri dhidi ya CS Constantine.
Sawa, mchezo mwingine pia ambao umepangwa ni Stellenbosch dhidi ya Zamalek ambao tumeuzungumza pamoja na mwenzetu Fortunatus kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kumbuka timu hizi mbili hazijaweza kukutana katika michuano yoyote, Stellenbosch dhidi ya Zamalek. Lakini tukitoka mchezo huo ambapo Zamalek ni bingwa mtetezi ambao tayari tushauzungumza, mchezo mwingine ni ASEC Mimosas ambao wao watapambana na RS Berkane ambao hawa na wenyewe katika misimu mitano ambayo imepita ndani ya kombe la shirikisho wamekuwa na takwimu nzuri sana, kushinda mara mbili mataji, lakini wakifika hatua ya nusu fainali na nusu fainali. Lakini takwimu ambazo wameweza kukutana Berkane na ASEC Mimosas wamekutana mara mbili. Berkane ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya ASEC. Mechi ya pili ilikuwa ni 2-2. Faraji.
Yeah. Unaongelea timu mbili ambazo ukiangalia kwenye hiyo miaka mitano Berkane amechomoza zaidi kimafanikio, kuchukua mara mbili, na ni unasema ni miongoni mwa timu ambazo zikishiriki mashindano ya shirikisho mwanzoni kabisa, hata kabla mechi hazijaanza kuchezwa kwenye group stage, unaweza ukaangalia kwamba ni timu ambayo inapewa nafasi kutokana na ukomavu, lakini pia na sifa zake au historically kwenye makaratasi. ASEC ya msimu huu, ukirudi misimu mitatu nyuma unaweza ukasema kuna utofauti mkubwa ama miwili nyuma, kwa sababu hata ukienda kwenye msimamo wa ligi haipo tena kwenye position ambayo ni ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa ujumla kwamba Berkane anakuja kukutana na timu ambayo kidogo sasa hivi ASEC imeuza wachezaji wake wengi sana. Ni kama unaweza ukasema ASEC ni kama kiwanda cha kuuza wachezaji ndani ya bara la Afrika. Unaweza ukasema Uingereza uiongelee Soton, uende labda namna ambavyo Dortmund anazalisha wachezaji wanatoka, ni kama ASEC Mimosas. Haikai na wachezaji muda mrefu, na ndio maana inapambana kuwa bora, lakini haiwezi kufanikiwa kuchukua kwa sababu msimu ukimalizika wale best players wote wanaondoka na wanaenda sehemu nyingine. Ni ngumu kushindana na timu shiriki kwenye mashindano makubwa kama unawauzia silaha. Naongelea mara nyingi wanawatoa wachezaji ambao wanabaki Afrika, ni kuna baadhi wanaenda barani Ulaya. Hawa wanaobaki barani Afrika ndio hao ambao kuna nyakati wanakuja kukutana nao wanawabiti. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa mazingira naona ASEC Mimosas ana kazi kubwa zaidi kufanya dhidi ya RS Berkane.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuangazie kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo bingwa kihistoria katika ligi ya mabingwa barani Afrika klabu ya Al Ahly ya Misri wao wamepangwa kupambana na Al Hilal ya Sudan. What a game. Hey, yeah. Na katika michezo ambayo minne waliweza kukutana kati ya Al Ahly na Al Hilal, tutazame takwimu zao pindi ambapo wamekutana, matokeo yamekuwaje katika timu hizi mbili wakiwa wanapambana. Al Ahly alichomoza na ushindi bao 3-0 dhidi ya Al Hilal, lakini Al Hilal alipata ushindi bao 1-0 dhidi ya Al Ahly. Walikwenda suluhu 0-0 na walikwenda sare ya bao 1-1. Usiyempenda kaja. Watu wengi kikombe hiki kukinywa huwa wakitamani kukipata, kupambana na Al Ahly.
Yaani wakati unafurahia kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi, unasema angalau nitakutana na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili kwenye kundi lingine. Sasa unamaliza kinara kwenye kundi lako, alafu Ahly kamaliza wa pili kwenye kundi lake. Ndio unaenda kukutana naye kwenye hatua robo finali. Ndicho ambacho kimekuta Al Hilal kwa wakati huu. Lakini unajaribu kuangalia kile ambacho Ahly wamekifanya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, unasema bado ni timu tishio, hauwezi ukaichukulia kirahisi kwa namna yote ambavyo itakuwa. Hata maandalizi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ahly unatakiwa kuyafanya katika ukubwa wake wa tofauti. Lastly walikutana kwenye hatua ya makundi katika wakati ambao mechi ya mwisho ndio ilikuwa inaamua either Ahly anakwenda kwenye hatua ya robo finali ama Al Hilal anaenda kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na wakati huo Ahly alikuwa tayari ameshafikisha alama 10 ambazo so far unasema kwenye hali ya kawaida kwenye hatua makundi unasema ana possibly kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini ulikuwa ni msimu ambao alimaliza na alama 10 na baada ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini safari hii wanaenda kwenye mazingira ambayo pengine Al Hilal wamejiimarisha kwenye jinsi ya uchezaji na jinsi ambavyo pia wanazicheza mechi zao, na moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kwao kuimarika ni baada ya kupata sehemu ambayo wanacheza mechi za ushindani kwa kiasi kikubwa kwenye ligi ya Mauritania.
Mauritania.
Lakini bado unaangalia Ahly ambao so far kila msimu wanajaribu kuboresha kikosi chao, lakini angalia pia performance ya wachezaji wao. Angalia hata kwenye hatua makundi jinsi ambavyo walitoa wachezaji wengi ambao walikuwa na performance nzuri. Kina Wessam kwenye eneo la ushambuliaji, mmoja kati ya watu ambao wanasema amekuwa bora, Imam Ashour kwenye eneo la midfield, Shehat, bado nasema timu yao imebakia kuwa ni bora.
Abu Ali, kina Shahat.
Lakini ni jinsi gani ambavyo Al Hilal wanajipanga kwenye mechi, ndio maana wao wanaweza kuwa wanachukua tahadhari nyingi zaidi kucheza dhidi ya Ahly kuliko ambavyo Ahly wanaweza kuchukua tahadhari nyingi kucheza dhidi ya Al Hilal. Ndio maana kwa mfano sasa hivi wamezuia mawasiliano yote kwa wachezaji, ni kama precautions ambazo wanachukua kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo kwenye soka la Afrika imeshakuwa kwa kiasi kikubwa, tunawezaje kujipanga kutengeneza wachezaji wetu kisaikolojia na vitu vingine ili tutakapokwenda kwenye hiyo mechi tusiwe na hali yoyote ya kwenda kuhofia kwenye huo mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya mechi ambayo ina vitu vingi sana ambavyo ni vigumu ndani yake, na inawezekana ikawa ni moja kati ya clash kubwa na nzito kwenye hatua ya robo finali wakati Ahly atacheza dhidi ya Al Hilal. Good luck kwa Al Hilal ni kwamba wataenda kuanzia Cairo, kwa maana ya Ahly atakuwa nyumbani, alafu ataenda kumalizia kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ugenini.
Ni tofauti
Ambao ni upi?
bado wao kwa ratiba ilivyo inaonyesha bado ni knock shot pale Mauritania, japo wao walishatuma maombi CAF kwamba wanataka wahamie Benghazi Libya kucheza mechi zao kuanzia hatua ya robo finali na kuendelea, japo ombi halijakubaliwa, na isiyo bahati ni kwamba ndio umeambiwa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana reply message kutoka Al Hilal. Yaani hata ukimtext sasa hivi kuanzia jana na juzi hakuna mtu ambaye atakujibu. Labda itatokea baadaye kwa kilegeza kidogo wale viongozi wajua.